Mafuta ziko kwa ako kakibuyu kaka kakahon kanakaa ka witchcraft. Anauza 1500 guys, hizi mafuta. Anasema kuna watu watatu watanunua kwa hizi mafuta. Yeah, na kana kaka witchcraft, hebu msikize.
1,500. I want to give you
Na ujue it's in dollars, 1500 in dollars. Hata watu wenye walitokelezea hapa hawakai hata wa Afrika. Hakuna Mwafrika anaweza kupatia $1500, my dear. Tunafanyaga kazi na kazi yetu tunafanyaga ni gumu sana, unless kama umeongeleshwa na Mungu upatiane, lakini sio hii ya kupatiwa ati mafuta inakaa ka witchcraft, inakaa kafuyu kakahon ka witchcraft hapo. Tabia gani hii jameni? Mimi sijawahi wasikia, sijawahi sikia na sijawahi hata ona mtu ana charge kwa kupatiwa blessing. Unachajiwa 1500 ndio upate blessing, ndio uincrease na faith, ndio increase na blessings. Mi sijawahi sikia, lakini nimesikia waganga wakisema kwanza huko kwa nyako, unaenda kwa mganga anakupatia kioo ama anakupatia mafuta yenye utakuwa unajipaka ama anakupatia nyoka na wewe unampatia fee ya 2 million. Mi nimewahi sikia hivyo. Sasa mi najua ni witchcraft wenye wanapataga fee, wanakuulizaga fee alafu unapatiwa hiyo fee alafu hiyo una nini. Sasa huyu ana practice witchcraft kwa kanisa, huyu ana practice witchcraft kwa kanisa, na nilimwambia mpaka matiti yake awe akichukua na push up bra, ikue matiti ikue up, isikuage down, karibu karibu ifikie magoti, na ni kasichana tu kadogo, kasichana kadogo. Anyway, alafu huyu bwanake, mmeona bwanake? Na yeye bwanake anasema eti muregister na 100 ndio mbarikiwe. Muregister kwa nini yake ndio mbarikiwe na 100. Hawa watu hata kama Shiro wa Oakland anasema watu na business. Hawa wako business kabisa kabisa kabisa. My gosh. Hey, si hata Kanyari alikuwa mzuri, alikuwa na 310, hata heri 310. Sasa ukiambiwa 1500 guy, hiyo ni